Haji Sunday Manara kwa sababu huwa anapenda sana mafanikio na ubora wa klabu ya Yanga, ameweza kuzungumza jambo ambalo limekuwa liko on straight kwenye point kabisa kwamba klabu ya Yanga iliweza kucheza sana vibaya katika nchi ya Ethiopia alipokuwa anacheza na CBE. Na hapa kiuhalisia na kiukweli, kwa wale wote ambao waliweza kuangalia mpira na kuangalia game ilivyo tokea mwanzo mpaka mwisho, klabu ya Yanga iliweza kufanya makosa mengi sana ambayo kwa staili hiyo kama ndo tunaelekea katika hatua za makundi, manake kutakuwa na changamoto sana na kuingia katika hatua ya robo fainali itakuwa tena ni mtihani. Lakini kwa the way ambavyo klabu ya Yanga alicheza, bila shaka kwanza kulikuwa na nafasi nyingi sana ambazo klabu ya Yanga endapo kama angekuwa na umakini, basi kungekuwa na goli hata sita kwa siku ya jana. Lakini Haji Sunday Manara ameonekana kuto kupendezewa na uchezaji wa klabu ya Yanga, yani wachezaji wote kwa ujumla, kila mchezaji aliweza kukosa nafasi akiwemo Pacome Zouzoua, Prince Dube, Clatous Chota Chama, Clement Mzize, lakini pia na Azizi Master Key. Bila shaka hata kwa mashabiki wengi sana waliweza kutoa lawama, yani shida haikuwa kwa kocha Miguel Gamondi, bali shida ilikuwa ni kwa wachezaji. Yani ilifikia hatua ambapo wachezaji pia walifanya makosa mengi sana. Hata kwa mchezaji pia Bakari Nondo Mwamnyeto ilifikia muda pia naye alikuwa anafanya makosa ambayo kama endapo kungekuwa na timu ambayo iko bora sana, manake yani nahisi kwa matokeo ya jana isingekuwa vile ambavyo goli la Prince Dube lilibakia kuwa ni kinara kwa bao lake lile lile moja. Kwa hiyo imekuwa ni kauli ambayo pia bila shaka Haji Sunday Manara hajapendezewa na uchezaji, na sio tu Haji Sunday Manara, bila shaka hata kwa mimi binafsi ninakubaliana naye kabisa kwamba klabu Yanga haikucheza kwenye kiwango ama katika ubora ambao watu wengi walikuwa wanatarajia klabu ya Yanga iweze kuonyesha ubora wa hali ya juu sana, tena katika hatua ambazo tunazidi kuendelea kabisa kuzifikia. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.